Catherine Msumange ndani ya Travel TV, ambapo leo tuko katika viwanja vya shule ya msingi ya Ipogoro. Nipo na mgombea wa nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha soka cha mkoa wa Iringa, na hapa atakwenda kutueleza zaidi juu ya nafasi ambayo anakwenda kuigombea katika chama hicho cha mkoa.
Kwa majina naitwa Ally Ismail Kivia. Ni mgombea wa nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu IRFA, ambapo tuliona taarifa za fomu na mimi kama kijana nikaenda kuchukua fomu na mwisho wa siku nashukuru Mungu nimepata nafasi hiyo na tayari kwa ajili ya uchaguzi siku ya tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025.
Ni sababu zipi ambazo zimekufanya uweze kugombea nafasi hii?
Sababu ya kwanza iliyonifanya nigombee nafasi hii, kwanza ni kijana. Hiyo ndo jambo la kwanza kabisa, kwa sababu nimeona katika nafasi za uongozi asilimia kubwa ni watu wazima. Kwa hiyo nikaona mimi kama kijana na fiti kwenye hiyo nafasi ya kugombea, lakini mbali na hivyo nimekuwa nikiandaa mabonanza mbalimbali, ligi mbalimbali na vijana wamekuwa wakishiriki. Kwa hiyo hii ikanipelekea kwamba nikaona naweza nikagombea nafasi hii na nikawakilisha vilabu vingine hapa mkoa wa Iringa.
Ipi sera yako kuu katika kugombea huku?
Sera yangu kubwa sana kwamba mpira uchezwe, kwa sababu wengi wananifahamu, nimekuwa muumini sana wa mipira hasa hii ya mchangani ambayo inaitwa Ndondo Cup. Kwa hiyo sera yangu kubwa sana kwamba mpira uchezwe. Kwa hiyo kupitia nafasi hii kama nitachaguliwa, nitakuwa kiongozi, basi nitahakikisha kuanzia mchangani kabisa ligi zitakuwa za mara kwa mara, kwa sababu michezo ikiwa mara kwa mara pia unaibua vipaji ambavyo vimejificha. Kwa hiyo kama niliweza kufanya wakati sio kiongozi, naweza nikafanya zaidi wakati huu ambao nitakuwa kiongozi.
Unahisi kwa sababu na sera ambazo umezitaja hapo awali unaweza ukashinda?
Naweza nikashinda kwa sababu sina mpinzani. Ukiangalia kwenye fomu ambazo nimechukua nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu, kwanza ni kijana peke yangu niliyojitokeza, lakini pia ni mtu pekee ambaye nimechukua katika nafasi hiyo. Kinachosubiriwa saa hizi ni kura za ndio tu. Kwa hiyo kama tayari niko peke yangu, kwa hiyo sina wasiwasi na asilimia kubwa naweza nikapita. Kwa hiyo kwenye sekta hiyo sina wasiwasi kabisa.
Kwa maelezo yako umesema kwamba unasubiri kura za ndio.
Ndio.
Nini ambacho unaahidi wajumbe?
Kwanza niwaahidi kitu changu cha kwanza kabisa ambacho nitakuwa katika kamati ya uongozi. Kwanza nitahakikisha nawaletea au kuwashawishi baadhi ya viongozi ambao tupo kwenye kamati kuleta kozi ya walimu au ukocha. Tumeona tuna timu nyingi sana. Ukiangalia mfano kwenye mashindano ya Vunja Bei Cup tumepata takriban timu 130, lakini ukija kuangalia timu 130 unakuta makocha wale wenye taaluma ni wachache. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho nitahakikisha kama kiongozi kwamba pia kozi za ukocha zinafanyika ili tunapokuwa na ligi kama hizi basi tunapata wale walimu wenye taaluma. Mwisho wa siku unakuta hata fujo wakati wa mabenchi zinakuwa hazipo kwa sababu kunakuwa kuna walimu ambao tayari wana taaluma. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza nitahakikisha walimu wengi wanaenda kwenye kozi za ualimu, lakini la pili nitahakikisha timu zinasajiliwa kwa sababu katika mkutano huu takriban timu 14 tu ndio zenye uwezo kwenda kupiga kura. Kwa nini zinaenda kupiga kura timu 14? Sababu timu zingine hazijasajiliwa. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza pia kitakuwa kuzishawishi na kuzihamasisha timu ziweze kusajiliwa na ziweze kutambulika.
Hayo ndiyo ambayo yametoka kuzungumzwa na mgombea huyo. Sisi tunasubiri tu siku ya uchaguzi pamoja na matokeo. Mimi ni Catherine Msumange kutoka Travel TV.